Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako muafaka kabisa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, Matukio Online TV naweza nikasema ndiyo sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwa wakati muafaka kabisa. Siku zote mimi naweza nikasema kwamba kila mmoja anatamani kuona matunda au kupewa zawadi na mtoto wake. Hicho ndicho kitu pekee ambacho anatamani. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz naweza nikasema kwamba watoto wake bado hawajafikia umri wa kusema kwamba wanaweza wakajitafutia pesa wenyewe na wakaweza kumpa zawadi baba yao huyo ambaye yupo poa kabisa kwenye masuala mazima ya muziki. Lakini Zari the Boss Lady amefunguka na kusema kwamba Tiffah amemwandalia baba yake zawadi Diamond Platnumz, na hicho ndicho kitu pekee ambacho naweza nikasema ni kikubwa zaidi, na Tiffah inaonekana moja kwa moja anakuwa anamisi sana uwepo wa baba yake. Huo ndo ukweli halisi, na mimi naweza nikasema kwamba ni moja ya bahati ambazo Nasibu Abdul anaanza kuziona mapema kabisa, ili hali akiwa binti yake bado mdogo kiumri. Hivyo basi naweza nikasema moja ya vitu ambavyo Tiffah anaendelea kuvifanya vinaendelea kushangaza ulimwengu. Kwa nini nasema vinashangaza ulimwengu? Baki hapa hapa Matukio ili uweze kuelewa zaidi swala zima, kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba Tiffah ni moja ya watoto ambao pendwa kabisa kwa upande wa bwana Diamond Platnumz, pia vile vile hata kwa upande wa mama yake. Tiffah amepata bahati hiyo kwa sababu Diamond Platnumz ana watoto jumla wanne, na kati ya watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba Tiffah lazima kiupande mwingine atakuwa anapendwa zaidi na baba yake. Lakini pia vile vile kwa upande wa mama yake naweza nikasema jumla wapo watano, wakati watoto wa kiume wakiwa wanne na mtoto wa kike akiwa peke yake. Na hata kama kweli wewe ni mfuatiliaji, unaweza ukagundua kabisa kwamba Tiffah muda mwingi amekuwa akitumia kushinda na mama yake, kwa sababu ndiye mtoto wa kike na pia vile vile ndiye mtoto pendwa kabisa. Huyu Nillan ni wakati mwingi mimi naweza nikasema kwamba anakuwa anatumia kushinda na mabraza wake, kwa sababu mabraza kama wapo moja kwa moja utashinda na mabraza, lakini Tiffah anapoa na anaendelea kutulia akiwa na mama huku anajua kabisa kwamba baba ananipenda pia. Pia vile vile Tiffah kwa bibi yake, mimi naweza nikasema Bi Sandra huwezi kuongea chochote kile, kwa sababu Bi Sandra amekuwa akionyesha mapenzi ya wazi wazi kwa mtoto huyu Tiffah, Tiffah Dangote ambaye ni mtoto wa kwanza kabisa wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba. Mimi naweza nikasema kwamba Nasibu Abduli alifanikiwa na alipata bahati zaidi pale ambapo mwanadada Zari the Boss Lady aliamua kumtunuku na kumpa mtoto huyo Tiffah, na akiwa ni mtoto wake wa kwanza katika maisha yake. Lakini Tiffah amenunua, au mimi sijajua amenunua na kupata wapi hizo pesa, lakini Tiffah amenunua zawadi ya gitaa ambalo moja kwa moja ameidedicate kwa baba yake mzazi ambaye ni mtu wa muziki, na mimi naweza nikasema anakuwa amempa moja instrumental music ambazo anaweza akazitumia katika career yake ya muziki. Na mimi naweza nikasema ni moja ya kitu kizuri kabisa ambacho Tiffah amekifanya kwa baba yake, kwa sababu endapo gitaa hilo litamfikia mtu mzima Nasibu Abduli atatutisha zaidi, na kama unavyotambua kabisa kwamba atapiga muziki ambao utakuwa bomba zaidi, kwa sababu atatuambia hiki kifaa kutoka kwa binti yangu lazima kiendee haki, pia vile vile lazima kiproduce hit song, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni nimeona mikono ya Baraka Eliza amerudi tena katika ubora wake na anaendelea kufanya vitu. Moja vitu ambavyo vimetushangaza ni hapa juzi, no jana, ambapo Liza tumemuona akiwa tena jikoni kwa ajili ya kuandaa ngoma nyingine ya Nasibu Abduli, ambapo wapo nchini Ufaransa kwa sasa baada ya kumaliza international tour zao alizokuwa nayo Zurich, pia vile vile Denmark. Kwa hivyo kwa sasa wametulia Ufaransa kidogo, ambapo wanaandaa hit song. Na mimi naweza nikasema Liza amekuwa ni mtu ambaye anabamiza sana pale ambapo anapata nafasi ya kutengeneza midundo, na midundo yake siku zote kila mmoja anaelewa nini huwa anakifanya. Kwa hivyo Tiffah amenunua gitaa kwa ajili ya baba yake. Mimi naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo poa zaidi endapo Diamond Platnumz atalipata, na kiukweli atamshukuru sana binti yake, ili hali hatujajua na hatutaki kufuatilia wala hatutaki kulijua kwa undani zaidi kwamba amenunua Zari the Boss Lady na kuamua kulidedicate kwa mtoto wake ili aweze kumpa baba yake, au Tiffah mwenyewe kalinunua.
Sisi hilo hatulijui, lakini ni ikiwa imepita siku moja tu tokea Diamond Platnumz Simba aweze kuposti baadhi ya picha ambazo katika siku ya wanawake duniani, Tiffah naye akiwa ni moja ya wanawake shupavu zaidi na wanawake ambao wana mchango katika maisha ya Diamond Platnumz. Mimi naweza nikasema mchango wa Tiffah katika maisha ya Diamond Platnumz ni pale ambapo alikuja na kuweza kuondoa upweke wa baba yake, pia vile vile kuondoa uvumi wote ambao na maneno majungu ambayo alikuwa akipigwa mtu mzima Nasibu Abdul. Kwa hivyo huo ndo ukweli wenyewe. Tiffah kamnunulia baba yake zawadi. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, tutakumetisha kinoma noma. Lakini kwa wewe bado hujafanya hivyo, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata mataarifa yote au kupata trending story ambazo zinakuwa zinaendelea kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana.